Almas, bila shaka hili linaenda kuwa pambano la kwanza la watani wa jadi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Yeah. Pambano la kwanza
La watani wa jadi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
kwa maana kutoka kwenye uwanja wa Taifa kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ya itakuwa la kwanza, nilikuwa sijakupata.
Tangu uanze kwenda Benjamin William Mkapa. Naam. Naam, sadaka. Sawa.
Yeah.
Kwa umaalumu huu matayarisho yake yakoje ukilinganisha mapambano yaliyopita, kwa sababu kwako hili linakuwa pambano la ngapi ukiwa mkurugenzi wa bodi ya ligi?
Linakuwa pambano la nne.
La nne. Naam.
Ya, kuna zile za VPL za msimu uliopita, kulikuwa na ile ya FA, alafu hii ya kesho inakuwa ni ya nne.
Ndiyo. Matayarisho yake yakoje mchezo hadi sasa?
Matayarisho tuko vizuri. Ya, matayarisho tuko vizuri katika maeneo yote. Kwenye eneo lile la General Coordinators, kuna eneo la commissioner, kuna eneo la waamuzi, kuna eneo la matayarisho kwa ujumla wake kuelekea katika huo mchezo, kuna eneo la mambo yale ya msingi ya kikanuni ya utaratibu, yote yamekaa vizuri na almost 98% kama sio 100 tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwamba bodi tumejipanga. Kwa hiyo tutawahudumia kama vile ambavyo kila mmoja anatamani tuwahudumie ili kuhakikisha kwamba huo mchezo unakuwa na ufanisi kuliko michezo yote iliyopita.
Mara nyingi mechi za Simba na Yanga zinapowadia tunaona kuna gap ya wastani wa wiki moja kabla hizi timu kukutana, kwa maana ya kwamba kama Yanga na Simba wanakuwa na mechi weekend hii, basi katikati ya wiki hapo wanakuwa hawana michezo mingine yote kuelekea pambano lake, lakini kutokana na umaalumu wake ni mechi ambayo ina vitu vya ziada na kama ambavyo ulivyoelezea.
Yeah.
Lakini safari hii tunaona kwamba Yanga wamewasili Dar es Salaam juzi tu kutoka Mwanza na Simba ni juzi walikuwa na mechi ya ligi kuu, yani wana wastani wa siku 2 hadi 3 kabla mechi hii. Hii nayo imekaaje, unaizungumziaje?
Ratiba ya mechi zinachezwa kwa mujibu wa ratiba. Unaweza ukaona ratiba ya timu zote mbili iliwanyima space ya kuwa na wiki moja kabla ya kuelekea kwenye hiyo Dar es Salaam Derby ambayo kama ulivyosema kwamba huko nyuma tulikuwa tumezoea hivyo, lakini mwisho wa siku ni ratiba. Mechi zinachezwa kwa kufuata ratiba.
Na wapangaji wa ratiba ndio nyinyi.
Kwa unaweza ukaona
Kwa nini msingetupa ladha ile ya dabi tukasikia wiki moja kimya alafu kishindo cha dabi kikaibuka pale Benjamin Mkapa?
ya sasa ratiba ni jambo la kanuni ya alitazami Simba, alitazami Yanga. Unapopanga ratiba unapanga kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa kanuni, na msingi wa ratiba ni msingi wake mkubwa ni kutoa haki kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi husika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba timu zote zimecheza kuelekea katika hii wiki ya hii mechi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwa nini Simba na Yanga wasiweze kucheza. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga wanatokea kule Mwanza, lakini unaweza ukaona Simba anatokea hapa hapa Dar es Salaam mechi ya mwisho akicheza na Kagera, lakini Yanga mechi ya mwisho akicheza na Gwambina. Ndani ya siku tatu wanakuja kucheza katika mechi kubwa hii ya watani wa jadi ambayo ni kesho tarehe 7 mwezi wa 11, amini kesho tarehe 7 ya mwezi wa 11 2020. Kwa hiyo kwangu mimi ni utaratibu tu, ni utaratibu vile ambavyo ratiba inatuongoza, lazima tuisimamie na lazima mchezo ufanyike kwa mujibu wa ratiba na kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea.
Kwenu nyinyi labda tunafahamu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ulifungwa kwa takriban wiki 2 hadi 3.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya mechi hii ya Simba na Yanga au kuna vitu vingine?
Hapana, unajua uwanja wa Benjamin Mkapa wamiliki ni serikali. Ya, wamiliki ni serikali na walituandikia barua kwamba kuanzia ilikuwa nafikiri mechi ya tarehe 19 kama sikosei, kwamba uwanja utasimama kwa shughuli zote za michezo mpaka tarehe 5, lakini tulielewa kwa sababu unaweza ukaona hapo katikati uwanja ukuwa vizuri kama vile ambavyo tumezoea kuona uwanja wa Benjamin Mkapa, na utakumbuka kwamba tunakuja tarehe 17 kuna mechi ya qualifier ya AFCON baina ya Tanzania na Tunisia, na wezi ukawa na mechi ya AFCON katika uwanja ambao haukidhi yale matakwa ya CAF na FIFA. Kwa unaweza ukaona wenzetu wa serikali waliona hilo, wakaona wauboreshe uwanja Uwe katika mazingira hayo. Kwa hiyo imekuja kutokea coincidence kwamba tarehe 5 unafunguliwa, tarehe 7 kuna hiyo Dar es Salaam Derby na tarehe 17 kutakuwa na hiyo mechi ya qualifier ya AFCON baina ya Tanzania na Tunisia. Kwetu sisi ni kitu kizuri hizi mechi kuchezwa katika viwanja ambavyo vinakidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu, kwamba uwanja unakuwa umefiti mazingira yote ambayo uwanja unatakiwa kuwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri kwa sababu una enjoy games, ndio wachezaji wana enjoy, watazamaji wana enjoy, lakini pia hata Watanzania kwa ujumla wana enjoy pia.
Almas, mechi zilizopita tangu umekuwa mkurugenzi wa bodi ya ligi, tunakwenda kwenye mechi ya 4 sasa.
Yeah. Yeah.
Ni changamoto zipi zilizojitokeza kwenye mechi zilizopita ambazo zinawafanya nyinyi kama bodi na wewe kama mkurugenzi kichwa cha bodi ya ligi muitazame kwa jicho la tatu mechi hii ya kesho?
Changamoto kwenye michezo ya Simba na Yanga ziko nyingi, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitusumbua sana ni jinsi gani ya kuingia uwanjani, kwa sababu unakumbuka utaona mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa, ni mechi ambayo kila Mtanzania anatamani aje uwanjani na aingie uwanjani, lakini unakumbuka kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa uwezo wake ni kuingiza watu 60,000. Kwa hiyo kunakuwa na watu wengi ambao wanataka kuingia uwanjani, lakini uwanja kapasiti yake ni watu 60,000. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kunakuwa na changamoto kubwa sana ya jinsi ya kuingia uwanjani, lakini changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiishi nayo kama Watanzania, tumekuwa na ule utamaduni wa kuchelewa kuingia uwanjani. Watu wote tunakuwa tunaingia uwanjani pale linapokuwa limebaki lisali moja, limebaki dakika 40, limebaki dakika 30. Kwa kunakuwa na jam kubwa sana. Mwisho wa siku hata ile mifumo ambayo imeweka kwa ajili ya kusaidia watu kuingia uwanjani inakuja kipindi na staki nashindwa kufanya kazi. Hapo sasa ndo kunakuwa na changamoto kubwa sana ambayo nimeweza kuexperience katika hii michezo minne ambayo. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ukiniuliza ni changamoto hiyo ya jinsi gani ambavyo watazamaji wanaingia uwanjani. Na ukitazama msingi wake ni ule utamaduni tu kwamba sisi watazamaji, sisi mashabiki, sisi Watanzania tuna utamaduni wa kuchelewa kuingia uwanjani. Pale zimebaki dakika 40, dakika 30, ndani ya lisali moja ndio tunaamka kutoka katika maeneo yetu, tunataka wote tuingie uwanjani kwa pamoja. Kwa hiyo rai yangu kwa mchezo huu wa kesho ni kuwaomba Watanzania waweze kukata tiketi zao mapema, waweze kuingia viwanjani mapema ili tuweze kuwa na zoezi rahisi katika kuelekea huo.
Matarajio ya bodi ni kupata watazamaji wangapi uwanjani kesho?
Ni uwanja kujaa kwa maana ya watu 60,000.
60,000.
Ya, ndio matarajio yetu.
Makadirio ya mapato kwenye mechi nzima,
Makadirio ya mapato kwenye mechi nzima nafikiri ninge reserve ya, nisingependa kulitamka hapa, lakini naamini kabisa kama uwanja ukijaa roughly around milioni 600, milioni 500, yani hivyo. Kwa hiyo yeah.
mechi mbili zilizopita zilitupatia shilingi ngapi kila mechi, mechi za watani wa jadi?
Kwa haraka haraka mechi ya mwisho nakumbuka tupatia milioni 558, kitu kama hichi, kama nitakuwa sijakosea, lakini ilikuwa 500 plus. Yeah, ilikuwa 500 plus na zote mbili zilikuwa 500 plus, zilipishana kidogo tu, lakini mechi ya mwisho nafikiri iliweza kuvunja rekodi. Utakumbuka hata katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo aliweza kulizungumzia hilo kwamba kwa mara ya kwanza katika uongozi wake mapato ya mechi ya Simba na Yanga yameweza kuvunja rekodi. Kwa hiyo tunategemea na mchezo wa kesho pia uweze kuvunja rekodi hii ya mchezo uliopita.
Wa kesho.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wajitokeze wakate tiketi zao mapema ili waweze kuja kushuhudia hiyo Dar es Salaam Derby ambayo kila mmoja huaga anatamani kuiona na si kuhadithiwa.
Almas Kasongo, kumekuwa na changamoto za majukwani. Tumezungumzia changamoto za kutoka nje ya uwanja kuingia ndani ya uwanja kwa mashabiki na nini, lakini ndani ya uwanja ukaaji wa mashabiki inafahamika kwamba timu mwenyeji anakuwa na eneo lake, ama kwa tamaduni za Simba na Yanga anakuwa na maeneo yao.
Yeah. No. No.
Mwingiliano mashabiki mara nyingi umekuwa sababisha misuguano, mashabiki kupigana mara kadhaa. Hili nalo nanyi mnalitazama vipi?
Ya, hilo tumejipanga. Ya, hilo tumejipanga kupitia kikosi kazi cha kamati ya ulinzi na usalama.
Ulinzi na usalama wako vizuri na wamejitayarisha, na tumeongea sana na watu wa Simba na Yanga pia kujaribu kuonyesha kwamba mpira wa miguu ni mpira ambao ukitazama msingi wake mkubwa ni mchezo wa kiungwana. Unapokuwa mchezo wa kiungwana ni vizuri mkashangilia pamoja, lakini pia mkaonyesha kwamba sisi ni ndugu, mkaonyesha kwamba sisi ni jamaa moja, mkaonyesha kwamba mwisho wa siku matokeo yatabaki pale uwanjani, lakini udugu wetu, ule uzalendo wetu, ule utanzania wetu ndio kitu kikubwa na ndio kitu ambacho tunaenda kukionyesha katika mchezo wa kesho. Ile solidarity, ile kwamba mpira ni dakika 90, kwamba mpira ni mchezo wa kiungwana, kwamba ukifungwa, ukitoa sare, ukishinda, basi mnatakiwa mbaki kama wamoja, mnatakiwa mbaki kama ndugu, mnatakiwa mbaki kama familia moja.
Almas Kasongo, wakati mwingine maamuzi ya marefa husababisha mihemuko ya kibinadamu isiyozuilika.
Yeah.
Takumbusha kuna mechi ilichezwa katikati hapa, kuna mshambuliaji aliupokea mpira kwa mkono akauseti akaweka kwenye kamba pale, kilichofuatia ni watu kufanya vurugu kubwa uwanjani. Sasa hebu huku nako na kwenyewe marefa mnaoelekea, ndio ili litakuwa la mwisho, kwa
Na maana
Ndio.
tuliache kwanza.
malizia hilo kwa kifupi ya.
Malizia lakini leo kwa kifupi kabisa.
Sawa sawa. Kwa upande wa marefa huku nako mkwanza tuambie marefa wa mchezo huu ni kina nani?
Mechi hii itachezeshwa na waamuzi sita.
Ndio, ndio.
Waamuzi sita watakaochezesha hii mechi ni kama ifuatavyo. Atakuwepo Mohamed Mkono, Frank Komba, Abubakari Mtulo, Abdalla Mwinyi Mkuu, Eli Sasi na Ramadhani Kayoko.
Mohamed Mkono, Frank Komba, Abubakar Mtulo, Bala Mwenye Mkuu, Elisasi, wote wa Dar es Salaam hawa.
Ukiondoa wawili, ukiondoa Abdalla Mwinyi Mkuu na Mohamed Mkono.
Ndio, ndio.
Abdalla Mwinyi Mkuu anatokea kule Singida na huyo Mohamed Mkono anatokea Tanga. Kwa hiyo hawa ndio watakaosimamia.
Na bila shaka ni Kayoko anakwenda kupuliza kipenga tena.
Sasa hilo ni la kamati ya waamuzi. Hiyo siwezi kuzungumza.
Sawa sawa. Nimeambiwa nimalizie na swali la maamuzi ya waamuzi kuleta mihemuko hadi vurugu uwanjani. Nalo mnalitazamaje hili?
Waamuzi siku zote wanakuwa wanafanya kazi kubwa. Kwanza ni washukuru kwa kazi ambayo waga wanaifanya, kusimamia sheria 17 na kuzitafsiri mpira ukiwa unacheza ndani ya sekunde 6.
Ndio, ndio.
Unajua wana sekunde 6 za kutafsiri sheria. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri. Haya yanayojitokeza baada ya kuona klipu, baada ya kuona replay, kwa kweli, and then unakuja kumlaumu mwamuzi, ni kwa sababu sisi tuko nje tunaona kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, na sisi sote ni mashuhuda. Unaweza ukaona kule kwa wenzetu waliopiga hatua wana VAR, wana goal line technology, lakini bado makosa yanatokea.
Na bado makosa yanatokea.
Mpira unasimama dakika 5, dakika ngapi kwa ajili ya mtu kwenda kwenye VAR kujiridhisha kama maamuzi niliyofanya ni sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna amani.
Naam, basi naona dada anatuita pale, muda wetu bila shaka
Asante sana Bin Zuberi.
Sawa, asante.
Muda unakwisha.
Tunashukuru sana Almas Kasongo kwa kuungana nasi, mtendaji mkuu bodi ya ligi.
Asante, shukrani. Yeah.